Kwa sababu timu zote hizi duniani, hiyo Liverpool na Manchester ndio dabi kubwa hizo, Real Madrid na Barcelona dabi kubwa hizo, lakini Madrid hajawahi kufungwa mara sita mfululizo, ila sisi tumefungwa mara sita mfululizo. Kwa maana yake nini? Kwamba Matola hapewe heshima yake, apewe timu akrilai. Na ndio maana hata baadhi, nawaibia siri, na ndio maana hata baadhi ya viongozi wa Yanga wanamtumia Matola kwa ajili ya kupata kiini cha klabu ya Simba.
Kwa hiyo Matola anafanya fitna sasa ama
Matola ana kila sababu ya kufanya kwa sababu si aheshimiwi. Sasa wewe uniheshimu, unasema eti mimi kwa mimi unanipenda, mimi unanipenda, kile unanipenda, uniheshimishi.
Sasa akiwa kocha mkuu Bana Malaika akiwa kocha mkuu Matola, unaamini atafanya vyema, hatosaliti tena?
Hakuna upendo kuniheshimisha. Hawezi kuwa msaliti. Anakuwa msaliti kwa ajili ya maslahi ya fedha. Na ndio maana nakubali, maana nimewambia tatizo kubwa lazima wamheshimishe. Sawa, wakimheshimisha Simba wakampa kocha mkuu tayari kwamba ni donge nono, lakini pia hata CV yake inazidi kukua. Mwisho wa siku anapata uzoefu kwa bora, anaweza naye pia hata kuchukuliwa na kocha, kuchukuliwa kwenda hata national hall. Sawa, akaendelea kupata pesa ndefu zaidi ya hiyo klabu ya Simba. Lakini kila mwaka na umri wake unazidi kwenda na akili yake inazidi kuisha, anazidi kuwa kocha msaidizi, mwisho wa siku unajua kushtuka ashakuwa dingi. Sasa mimi niwaombe klabu ya Simba, niwaombe viongozi wa Simba. Hapa sasa hivi tupo katika masuala ya maombi, lazima tuingie kwenye maombi kwa ajili ya kuomba kwa huyu kocha Mashisha kwamba je, ni kweli ana falsafa bora? Ni kweli atakuja kuifanya klabu ya Simba isimame, iwe tishio barani Afrika, iwe tishio kwenye ligi ya Bongo? Hapa tupo kwenye maombi, hatupo katika uhalisia wa ukweli. Tupo kwenye maombi sasa hivi.
Kwa hiyo hamwamini kabisa kocha huyu mpya sasa hivi ambao unamuita kocha nini unamuita?
Kocha Mashisha.
Kocha Mashisha.
Kocha Matatu.
Kwamba anaweza kafikisha nchi ya ahadi.
Siamini kwa sababu nitaamini vipi huyu kocha yani nimemuona amecheza mechi mbili tu kafundisha. Mimi asimame mtu yote aniambie. Asimame hata kwenye comment aseme. Mtu yote wa Simba niambie huyu kocha kamuona katika klabu gani akifundisha tofauti na hiyo klabu ambayo tumecheza Botswana. Na hizo mechi mbili. Aniambie huyu kocha kamuona katika klabu gani nyingine anafundisha tofauti na hiyo klabu.
Sasa bana Malaika, shida ni kufundisha timu nyingi, shida ni uwezo. Kwa sababu anaweza kawa hajafundisha timu nyingi lakini uwezo wake mkubwa akafikisha katika nchi ya ahadi.
Siku zote unajua mpira una kwanza una uwezo, pili una uzoefu, tatu na CV.
Huyu ana kitu gani?
Sawa.
Katika hivyo ulivyotaja huko kocha huyu anao.
Uwezo, CV na chateni msemaji tatu. Lakini huyu kocha nikimwangalia
Ana kitu gani sasa yule?
kwenye uzoefu hana. Kwa sababu katika klabu ambayo ametoka ambayo tumemsajili ndio mara ya kwanza ameingia.
Uzoefu Lakini bingwa kule.
Bingwa kwenye ligi yao huko.
Bingwa kule.
Sawa. Lakini hiyo ligi yao pia iko katika linki ya ngapi? Ni ligi huko dhaifu kabisa. Yeye ni bingwa lakini katika michuano ya klabu bingwa ndio mara ya kwanza. Tumemuona kwenye mechi mbili, hana uzoefu ya michuano ya klabu bingwa. Hata leo hii tunaona nchi mbalimbali duniani, klabu mbalimbali duniani zinapofanya usajili zile klabu kubwa, Manchester United, sawa, Arsenal, Chelsea, Liverpool, Madrid, Bayern, PSG, nani, Juventus, wakifanya usajili wa makocha, wale viongozi wanakaa kufutuliza, wanataka kuangalia kwamba tunamsajili kocha yupi na CV yake ikoje, ana uzoefu ukoje, maana tunamleta kwenye klabu kubwa ambayo ina pressure kubwa kwelikweli. Yani Simba ni klabu kubwa, na ndio maana tumekuwa watano barani Afrika, na ndio maana kila siku tunapiga faini adhabu. Maana yake nini? Ni klabu ambayo kwamba ina mashabiki wa kutosha na ni klabu ambayo ni kubwa, ina pressure iliyokuwa juu. Sasa hiyo pressure, kocha kama sio mzoefu na kufundisha klabu zile kubwa kubwa, ataweza kuhimili pressure ya watu wa Simba? Pressure ya kwanza ni hii yangu mimi. Mimi siwezi kumkubali mpaka aonyeshe kitu.
Yaani siwezi kumwambia kocha ni mzuri, no. Yaani mimi siwezi kusema hivyo mpaka nimuone acheze mechi 5, nione performance yake, nione ushindi wake, baadaye ndipo niseme marhaba. Hasa kweli tulisema kwamba ili ni dundusa, kumbe ni dafu ambalo lilokomaa. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba yeye ni kocha bora mpaka nimuone akiwa ndani ya klabu ya Simba, sio akiwa yeye timu ya Bosani, timu ndogo. Nimuone mechi ya kwanza ya ubingwa, nimuone mechi ya pili ya ligi, nimuone mechi ya tatu ya ligi, nimuone mechi ya nne ya ubingwa. Baada ya hapo nitasema kwamba na tukapata matokeo na mchezo na mpira ukachezwa. Mpira ukachezwa. Yaani mpira unatakiwa uchezwe. Mpira ukachezwa. Hapo nitasema ni marhaba, no comment. Wewe kocha, kocha Pateni, kocha Mashisha, wewe nitamwamkia shikamoo.
Sasa Malaika, wewe unasema kocha hamna pale nini, una wasiwasi naye, lakini viongozi wako kina Mangungu wamekaa bodi na mpaka kupitisha jina lake. Huoni hapo kwamba labda kuna kitu amekiona au kama viongozi, kwa sababu kabla kumchukua kocha pengine walifanya tathmini ya kuangalia kwamba Simba inachezaje, inahitaji kocha aina gani, wakaona labda anaweza kaa anafaa. Wewe Malaika unakosoa maamuzi ya Mangungu.
Unajua shida ni moja. Shida kuwa kiongozi mkubwa ndio kuhusu kuwa na maarifa na akili nyingi sana. Kuwa kiongozi mkubwa wakati mwingine pia ni pendekezo la watu, na Mungu amekupa kibali kwa uwezo kuwaongoza wale. Sio kwamba una akili kuliko watu wote, hapana. Tulimchagua kwa ajili ya tusimamie, na hajaanza kuwa yeye pale. Kwa hiyo mimi chaguo la Mangungu alilofanya kwa hiyo kocha, hicho kikao hicho kaa hicho na hiyo kocha yake huyu Pateni, sijamkubali.
Kwa kikao kilichokaa na kumpitisha ule, wewe hujatoa baraka zako.
Sio mimi peke yangu. Hivi wewe unaona watu wa Simba, watu wa Simba. Unaona watu wa Simba wanazungumzia nini?
Hatujasikia lakini wakilalamika lalamika kuhusiana na uwezo wa kocha, lakini
wengi hawalalamiki kwa sababu yule kocha hataki kumjaji kwa sababu hawamjui. Kocha yule wa Simba hawamfahamu bro. Mtu yoyote akianza kumjaji zaidi yule kocha, tutakuwa tunamuona. Na maana nimesema kwa namna usajili wa viongozi wa Simba waliofanywa kwa hiyo kocha, wametupiga na kitu kizito kichwani.
Sasa inawezekana akaonyesha vizuri baadaye hapo. Kwa nini nyinyi mnasema kwamba amepigwa na kitu kizito? Kwa sababu kama hujui uwezo wake hamjui, baadaye anaweza akafanya vizuri yule kocha.
Sasa hapo tunaingia kwenye mchezo wa bahati nasibu, mchezo wa kubeti. Kubeti kunapata na kuna kupotea. Sawa.
Kwa hapa mmebeti kuchukua kocha.
Kwa hiyo kwa hapa sasa kwamba wamebeti kwamba inawezekana ikawa ndio bahati yetu. Haya, kama haja bahati yetu,
Unafukuza.
maana yake ni bahati itakuwa kwa wenzetu. So inafukuzwa, tutaendelea kuwa wadhaifu. Maana mbona hata ufukuza afadhali tumfukuze kocha. Tutaendelea kuwa wadhaifu sisi klabu ya Simba.